Ukiwa mahakamani huwezi kuzungumzia. Uchunguzi umeanza, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiongozi wetu mkuu ambaye kwa kweli ametusaidia sana kwenye ushauri. Tunaendelea kumshukuru sana na aendelee kututembelea na kutusukuma. Sisi tuko hapa ni vibarua wa serikali, tuko kwa ajili ya kuzalisha. Pale tusipoona kitokea hatuna tatizo, tunampongeza sana. Alipotoa maelekezo lilitekelezwa. Sasa kilichobaki ni haki. Mkurugenzi wa fedha na uhasibu, mkurugenzi wa malipo ni wafanyakazi, na taratibu zinazotumika ni za utumishi wa umma. Ndio maana hata wale wengi ambao tumefukuza fukuza na sisi tunafuata zile taratibu, na una haki ya kukata hata rufaa. Kwa hiyo uchunguzi umeshaendelea baada ya wao kupisha. Tunatumaini kwamba haki itatendeka, na yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kama hawana tatizo waweze kurudi. Naamini kwamba watakuta hayo, kwa sababu ukweli uliopo ni kwamba mkurugenzi wa fedha ndiye aliyegundua yale matatizo yeye mwenyewe kama msimamizi wa ile kurugenzi. Lakini tunaviachia vyombo vya uchunguzi, hatuwezi kuendelea. Inawezekana kuna tusipojua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa sahihi. Sasa wakichunguza kama kuna tatizo watachukua hatua kamilifu. Wakichunguza akakuta alivyosema yeye mwenyewe waharakishe warudi, watarudi. Wakirudi serikali itaamua warudi au wafanyeje. Sasa hilo liko mbele, lakini uchunguzi umeanza. Ambalo naweza kuongezea hapa, taarifa ile ya CAG, tulimwomba CAG sisi TPA kwa barua mwezi wa 4, wakati tayari tulishagundua mwezi wa 11 na tulikuwa tumechukua hatua. Wafanyakazi 33 walikuwa wamehusika, pamoja na njia zote za kuhakikisha tunazuia kupitia, maana amesema tunapitia sana mpaka wafanyakazi wanalalamika, lazima upitie, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na matatizo kabla sisi wafanyakazi hatujaelewa. Kwa hiyo wako wachache wachache bado hawabadiliki. Katika wale 33 tumechukua hatua tofauti tofauti, wako karibu 17 ajira zao ziliondoka, yani walifukuzwa kazi. 16, kati yao wanne wanaendelea na wanne wamepunguzwa vyeo, 12 wanaendelea na mashauri. No, wawili wameshakilia, kwa wako kama 10 wanaendelea na mashauri. Na wenyewe baada ya mashauri ambayo ni ya kiutaratibu, kama hawana makosa wanarudi, lakini wakikutwa na makosa lazima usome sheria inasemaje ya utumishi wa umma. Kama kufukuzwa unafukuzwa, kama unapunguzwa cheo unapunguzwa, kama ni mshahara unakatwa. Lazima tufike mahali hizi juhudi za rais ambazo Watanzania wanasubiri. Wewe umenipa ajira mimi Director General, halafu nakwenda nakamata zile pesa, nasahau kwamba kule Kawe kuna mtu anahitaji pesa hizo. Si sahihi, lazima unifukuze. Kwa hiyo ndugu wanahabari, hata mimi nachunguzwa, ninaendelea na PCCB na ni sahihi. Kama nimekosea ni lazima niwajibike, ndio utaratibu, na niko tayari, wala hakuna tatizo. Kwa hiyo nimeshaenda na naendelea. Kwa hiyo na hao wanachunguzwa.